Na hakuna maneno mingi kuongea nini, yani ndio watajua kenye wataongea.
Naitwa Amos Barasa Mabonga, ni manager wa Kitigu Resources Limited, na hii kampuni imeanza kazi mwaka wa 2019 ikiwa na management iliyokuwa. So sisi tukakuja tukachukua tukanunua mwezi wa tano last year. Na changamoto tumeona hapa mingi, na ahadi wakati tumeona changamoto kila mtu anapitia hapa, kutokuwa na kazi kwa vijana wadogo na kutokuwa na wazee wenye wanahitaji. So tukawa na mkutano pamoja na wakubwa, and then moja hii ya leo ni moja ya miradi ambayo tulisema tutarudisha kwa community, ikiwemo kuwatengenezea vile wataweza kupata maji kwa urahisi, na pia tukasema tutawatengenezea barabara ambayo tulishaifanya lakini hatujamaliza. Na hii ya leo ni very urgent kwa sababu tunakutana na wazee wengi wanakuja kutafuta kazi, na tukasema sasa badala ya kuwapea kazi, sisi kama kampuni ya Kitigu tufanye jambo ambalo ni la ubinadamu. Sasa tukapanga tukaweka budget ya kuwa tutakuwa tuna provide chakula every month for elderly people. So hii ya leo ndio tumefanya na ndio tumeanza, tutaendelea hivyo hivyo, na vile vile tutaendelea na vile hesabu itaendelea kuongezeka. Tunashukuru sana kwa community kutukaribisha, na tunataka kila mtu anufaike na kila mtu apate afurahie kwa kuwa investor katika hii community.
Analoba. Ugisupport. Ogundani abandi abasaija babeza bulayi. Ukiwa chini asijao yako bikira nani ya zakugenga. Ibura getu kama.
Vile mmetusaidia vijana wetu hapa wa village hii kwa kuwapatia kazi. Kwa maana siku za nyuma mimi kama jirani wa hapa nilikuwa naishi maisha ya kuteswa na vijana usiku wananisumbua, hata siwezi kuwa na ndizi, siwezi kuwa na mahindi, ni wizi, hata mti usiku nakuta wamekata. Lakini tangu hii kampuni ije hapa, wizi umepungua. Ndio maana tunawaombea hii kazi ipanuke, waandike vijana wengi katika hii kampuni, ndio wizi upunguke katika village hii. Wizi ulikuwa umezidi, lakini kwa safari hii umepunguka tangu wawe hapa.
Kumekuwa na ugaidi nini sababu ya vijana kukaa bila kufanya kazi. So tunahakikisha vijana tukiingia hapa tunafanya kazi kutoka asubuhi mpaka jioni. Ikifika jioni umepata kitu yako, ni kwenda kutembea na kulala kupumzika. So ugaidi tunaona inaendelea kupungua, so tunaomba kazi iweze kupanuliwa, vijana wengi waingie, at least watu wakuwe busy.
Bernard Mwavali, Assistant Chief wa Mkingi Sublocation. Ya tumekuwa na shida hii huu mtaa wa Kitigu kwa sababu wazee wamekuwa wakiteseka, hawana chakula. Kwa hiyo kampuni ya Kitigu nawashukuru sana, Kitigu Mining Resource Mining, nawashukuru sana kwa sababu wamejitahidi, wamehakikisha kwamba wamewaweka wazee pamoja kwa mambo yao ya mipango ya kipesa na wamewanunulia chakula. Kwa hiyo watakuwa na furaha sana katika manyumba zao, wakikula chakula watakuwa wanakumbuka hawa watu ambao walileta hapa kampuni ya mining ya Kitigu.
Kwa kuwa venye tumekuwa na uhusiano mzuri, wamekuwa kusupport sana kama Kitigu, hatujakuwa na wametuchukua kama mmoja wao, na hiyo jambo linafanya sana tunyenyekee kama Kitigu na to make sure at least we do something na at least the society nayo ifurahie. Na tunafurahia sana kwa kuwa venye wametupokea, wametukubali tufanye kazi kwa pamoja, na sisi pia ahadi zetu tutaweka na tutaweka zaidi na zaidi.
Tulikuwa zaidi, tulikuwa tunalia zaidi, tunasema mbona sisi jirani watu wanakula vitu na sisi hatukuli kwa vitu. Lakini leo sasa nina furaha sababu nakwenda kula ugali, nakwenda kula mchele, basi tasikia na familia yangu vizuri.